Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana subscribe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufuto mwekundu, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super exclusive interview na leo tupo na wakili msomi kabisa Mahunda Raphael, na kikubwa zaidi tuna mambo mengi ambayo tunataka pia kuyazungumza, na moja ya vitu ambavyo leo tunataka kuzungumza ni kuhusiana na swala la mkataba. Unajua watu wengi hawafahamu kuhusiana na mkataba. Sasa leo nimemtafuta Raphael kwa ajili ya kuzungumza naye. Yeye ni wakili na anafahamu vitu vingi kwa ujumla. Mahunda, mambo vipi?
Safi, habari ya uzima?
Unaendeleaje?
Salama Dani, habari yako?
Pole pole na majukumu.
Asante.
Mahunda, kuna swala la mkataba. Watu wengi huwa hawajui mkataba ni nini hasa. Na wewe ni wakili, nafahamu, unajua unafahamu hivi vitu. Mkataba ni nini hasa?
Mkataba ni makubaliano ya baina ya pande mbili. Yes, kwa urahisi naweza nikasema hivyo.
Makubaliano yapi? Labda kimfano, labda mimi napanga ahadi yoyote na wewe, na maana huu ni mkataba?
Hapana, hapana. Ili uwe mkataba kuna vitu kama vinne hivi vinatakiwa viwe viangaliwe, tuseme huo mkataba. Wanasema kwamba amini, mkataba ni makubaliano ya kisheria baina ya pande mbili. Inaweza ikawa watu wawili au zaidi. Sasa kwenye huo mkataba kuna vitu vya mazingatio kwa sababu sio kila mkataba ni mkataba. Hivyo vitu kuna swala la muda wa huo mkataba, kuna swala la watu ambao wanaingia huo mkataba, kuna swala la tunasema consideration, sijui niwekaje kwa Kiswahili, consideration lazima iwepo katika huo mkataba, lakini pia mkataba ni lazima uwe lawful, lazima uwe amini, nikisema lawful yani haupo kinyume na taratibu za kisheria au taratibu za nchi. Yes.
Na kwenye mkataba kuna watu ndo wana haki ya kufanya mkataba au yoyote yule ana haki ya kufanya mkataba?
Kwa ujumla tunasema kila mtu ana haki ya kufanya mkataba, lakini kuna exceptions, kuna makatazo fulani. Mtoto hatakiwi kuingia kwenye mkataba, yaani mtu mzima hawezi akaingia mkataba na mtoto. Tunatumia neno kwenye lugha ya kisheria minor, hawezi kuingia kwenye mkataba. Lakini pia kuna wale ambao hawana akili timamu, tunawaita unsound mind. Yaani huwezi ukaingia mkataba na mtu ambaye wakati mnafanya huo mkataba akili zake hazikuwa sawa sawa.
Haziko sawa. Okay.
Unsound mind, anaweza akawa ni mgonjwa au labda yule mtu ambaye amekunywa sana pombe kupitiliza, kwamba hawezi kufanya rational judgment, ukaingia naye mkataba, hiyo inakuwa ni makosa kisheria.
Okay. Na ni watu wa umri gani ambao wanapaswa kuingia mkataba?
Tunasema majority age. Kwa katiba yetu inatambua kwamba miaka 18 huyo ndo anaanza kuhesabika kama mtu mzima, lakini kuna some exceptions pia kwa yule ambaye miaka 16, miaka 17, miaka 15 ni mtu ambaye anaufahamu. Sasa hivi dunia imebadilika, mtu miaka 15 anafanya kazi, umeona, kwa sababu kwa mfano kama sheria za ajira inaruhusu hao wenye miaka 15, 16 kufanya kazi, lakini kuna exceptions, kuna makatazo fulani kwamba wasifanye kazi ngumu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema ni minor, yani unaona kabisa kwamba huyu kwa umri wake akustahili kuingia huo mkataba. Yani ile hata wewe mwenyewe ukiangalia unasema kwamba yani uliingia mkataba wa aina hii na huyu mtu mwenye miaka 10, umeona. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji ufahamu kidogo, lakini kitaratibu ni hiyo miaka 18 kulingana na Na katiba yetu.
Okay. Ni vigezo gani ambavyo ni lazima vitimie ili makubaliano yawe ya mkataba, tena mkataba wenyewe uwe wenye nguvu kwa kisheria?
Aha. Kama nilivyosema awali, mkataba lazima kuwe na watu ambao wana sifa za kuingia mkataba, namba moja. Namba mbili, mkataba ni lazima uwe hauendi kinyume na sheria za nchi. Wanasema lawful contract. Jambo la tatu wanasema ni lazima kuwe na consideration kwamba mnapoingia kwenye mkataba pande moja inapata nini na pande nyingine inapata nini. Ni lazima kuwe na hicho kama exchange fulani hivi ya kile kitu ambacho mnataka kukifanya. Kwa mfano wewe unauza shamba, unatoa shamba, mwingine labda anakupa hela au anakupa kitu fulani. Kwa hiyo ni lazima kuwe na hilo swala la consideration. Lakini swala lingine ni la muda. Mkataba ni lazima uwe na muda. Hakunaga mkataba usiokuwa na muda. Kwa hiyo naweza nikasema huo kwa hizo sifa inastahili kuwa mkataba.
Okay.
Lakini kingine cha kuongezea hapo kwenye hiyo consideration, kwa mfano upande wa mtoa kitu, goods au service, na yenyewe pia inatakiwa iwe lawful. Umeona? Ukija kuniuzia mimi gari ambalo liliiba, automatic huo mkataba toka mwanzo haukufaa kuwa mkataba. Yes.
Na umesema kwamba mikataba ni lazima iwe ina muda. Kuna mikataba mingine huwa inachukua muda mrefu zaidi?
Yes, kuna mikataba ya muda mrefu. Kuna mikataba hata ya miaka 10. Kuna mikataba kwa mfano kama mkataba, ingawa sina full information, lakini mkataba wa Suez Canal ni mkataba wa muda mrefu sana, waliingia toka enzi za ukoloni, lakini mpaka leo upo. Kwa hiyo mikataba ipo ya muda mfupi na ipo ya muda mrefu. Kuna miaka 5, miaka 10, miaka 50, iko hivyo.
Okay. Niambie kuna aina ngapi za mikataba au kwamba mkataba unaitwa tu mkataba wote ule, kwamba hakuna aina za mikataba?
Hapana, mikataba ipo ya aina nyingi. Kuna aina nyingi za mikataba. Aina nyingi sana za mikataba, ila zimewekwa kwenye makundi mawili. Hizo aina nyingi zilizopo zinaweza zikawa hazina idadi, naweza nikasema yani to mention few, kutaja chache.
Yaani hazina idadi kusema kwamba kuna idadi.
Kuna mkataba wa ajira, kuna mkataba wa ndoa, kuna mkataba wa biashara ambayo imo huko, iko nyingi. Kuna mkataba baina ya nchi na nchi, iko nyingi sana. Umeona? Lakini aina hizi za mikataba zimewekwa kwenye makundi mawili, ndio hizo sasa aina tunazisema. Mara nyingi sana tunarifaa kwa namna hiyo kwamba mkataba unaweza ukawa wa maandishi au unaweza ukawa wa maneno. Written contract and oral contract. Hii ni mikataba tunairifaa kwa namna hiyo. Yes.
Okay. Niambie, je, kama kuna mtu anaingia mkataba tu wa mdomo, huo nao ni mkataba pia?
Ni mkataba.
Au labda mnazungumza kitu kwa mdomo tu kwa kuwekeana zile nini? Huo nao ni mkataba?
Yes, ni mkataba. Ni mkataba. Na ndio maana nikasema zipo za aina mbili mikataba, kuna oral na kuna written. Lakini kwenye mikataba kama nilivyosema awali, ujue mwisho wa siku mkataba wote unaoingia bado itahitaji ushahidi. Umeona? Utahitaji ushahidi wa kuthibitisha huo mkataba mliingia. Na ndio maana katika huu mkataba wa written ambao wenye hizo sifa, mwisho kabisa utamuhitaji mtu ambaye ataendorse hayo makubaliano yenu ambayo yana hizo ingredients, hizo sifa hizo ambazo nimezitaja, ambaye ni mwanasheria. Umeona? Kwa hiyo wa kwanza wa kuprove kwamba labda huu mkataba kweli wenye sifa tuliingia na akathibitisha kwamba hivi vigezo vyote vilifikiwa ni wakili. Lakini kwenye oral sasa ni mkataba ndio, lakini ni aina fulani ya mkataba ambao wakati mwingine unakuwaga na changamoto sana tunapokuja kwenye swala la kuprove. Umeona?
Na vitu gani Rafael vinazingatiwa kwenye mkataba wa maneno? Kwa sababu napata wasiwasi kwamba kwa sababu huenda wakati mwingine labda mkataba huo Mnawekeana na mtu afu baadaye mkataba ukavunjika mkapelekeana mahakamani, ni vitu gani ambavyo labda huenda katika kuingia mkataba kama huu vinazingatiwa kisheria?
Okay. Kwanza zile sifa ambazo tulizitaja awali za mkataba bado na zenyewe zinaingia pia kwenye upande huu wa mkataba wa maneno.
Wa maneno, okay.
Yes. Lakini sasa huku kinachotakiwa haswa wakati mna exchange, wakati mnabadilisha hayo maneno, ni wakati gani, ni nani alikuwepo? Umeona, hilo ni jambo la msingi sana kuzingatia, ili kesho na kesho kutwa kama mmoja wenu akashindwa kutimiza yale mliokubaliana, ni nani anaweza kuthibitisha yale maneno kwamba tulikubaliana moja, tulikubaliana mbili, tulikubaliana tatu. Lakini mwisho wa siku waga tunashauri kwamba mkataba bora ni mkataba wa maandishi. Yes, kwa sababu ni rahisi kuprove kuliko mkataba wa maneno.
Sasa kama mtu mkataba ndio huo wa maneno Rafaeli, mtu anawezaje kuthibitishwa kuwa alikuwa na mkataba labda na mtu fulani?
Ehe, ndo nikasema hapo kwamba wakati mnauweka kulikuwa na mtu mwingine anasikiliza hayo maneno yenu hayo. Wakati mna exchange kulikuwa na mtu yoyote anasikiliza kile ambacho mlikuwa mnakubaliana. Nadhani hiyo ndio njia sahihi ya kuprove kwamba tulikuwa na huo mkataba wa maneno. Yes.
Umeniambia ndoa nayo pia ni sehemu ya mkataba.
Yes. Ndoa nayo ni sehemu ya mkataba. Ingawa watu wengi hawajui kama ndoa ni mkataba. Ndoa ni mkataba ndio. Yes, ukija kuangalia sifa zile za mkataba pia zinapatikana kwenye mkataba wa ndoa. Mkataba wa ndoa kwenye swala la muda ni lifetime. Ni lifetime. Kwenye swala la consideration kuna love and affection, kwamba huyu anatoa mapenzi, mna exchange pale mapenzi, care, vitu kama hivyo. Lawful ndio kwamba sheria zetu zinaruhusu ndoa. Sheria zetu zinaruhusu ndoa na mpaka zimetungia hizo sheria. Lakini jambo lingine ni kwamba wale wanaoingia kwenye ndoa kutokana amini kwa kuzingatia sheria ya ndoa, wanasema kwamba kuna umri fulani ukifika unaruhusiwa hiyo swala hilo la kuoa. Ingawa niliona kuna kesi moja ilipinga hiyo kwa sababu sheria ya ndoa ilikuwa inaruhusu kwa upande wa msichana akiwa na miaka 15 with consent ya wazazi wake au walezi, kwa ruhusa wazazi wake au walezi anaweza akaolewa.
Akaolewa.
Yes, lakini kwa mazingatio hayo ambayo nimeyasema kwamba ndoa na yenyewe ni mkataba.
Okay. Natamani pia kujua kisheria ikoje kuhusu mkataba wa ndoa za kimfano hizi ndoa za nani za Kikristo ambazo huwa hazina mwisho, wengine wanakuambia mpaka kifo kitakapokuwa kimetutenganisha. Nilikuwa nataka pia nifahamu kisheria ikoje mkataba wa ndoa design kama hiyo.
Sheria ya ndoa ya nchini kwetu hapa, kitu ambacho kimefanya ni kuchukua labda, I mean kuchukua vile ambavyo Biblia imeeleza kwenye swala la ndoa, kwamba ndoa ya Kikristo kama ulivyoeleza ni mpaka pale ambapo kifo kiwatenganishe, na ni makanisa yote. Kienda kanisa lolote, mwisho pale padri, amini kama ni padri, kama ni mchungaji, lazima atalisema lile kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Na miongoni mwa maneno pia ni hilo kwamba mpaka kifo kitakapo watenganisha. Hiyo ndio mkataba wa ndoa ya Kikristo. Lakini kuna some exception ambazo zipo ambazo zinaweza kutengua ndoa. Kwa ufahamu wangu kwenye Biblia ni kitu kimoja, na hicho kitu kimoja ni uzinzi. Unaweza ukatengua ndoa. Uzinzi. Kusoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza kama sikosei, ile sura ya 7, Paulo anaelezea pale kwa habari ya kuwaita watu kwamba ni vyema watu wakaoa, kila mtu awe na mke wake, kwa habari ya tamaa za mwili, vitu kama hivyo. Na anaendelea mbele anasema kwamba kwa habari ya hiyo uzinzi mtu anaweza akamwacha mke wake. Hiyo ni Biblia.
Na hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikatenganisha ndoa isipokuwa hiyo exception ambayo Paulo aliisema. Lakini tunapokuja kwenye sheria zetu za ndoa sasa, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikapelekea ndoa ikavunjwa kwa upande za sheria sasa za jamhuri, ikiwemo swala mojawapo la ukatili kwenye ndoa, kwamba ukatili ukiwa wa kukithiri kwa mmoja wapo kwenye ndoa ni moja ya sababu ya mtu kuomba ndoa ivunjwe, na ndio maana huku serikalini kuna taraka. Umeona, ni kweli ndoa za Kikristo ni lifetime, lakini with that exceptions ambazo zinapatikana kwenye sheria ya ndoa, mtu anaweza akaenda mahakamani na akatengua, akavunja ndoa.
Kwa kivunja anaweza akaolewa sehemu nyingine.
Once unapokuwa granted na ile certificate of divorce, maana yake ni kwamba unarudi kwenye original position, unarudi ulipokuwa mwanzo. Umeona? Kwa hiyo kama utampata mtu na mkafanya ndoa kwa sheria, amini sheria za jamhuri wanakuregard wewe kama ni mwanandoa, lakini kwenye perspective ya Kikristo kabisa, mlengo wa Mungu ni kwamba Mungu anatarajia kwamba kama mmefunga ndoa, basi nyinyi ni maisha yenu yote mpaka mtakapotoka hapa duniani.
Okay.
Yes.
Niambie, tunazungumzia kuhusiana na mkataba. Unawekeana mkataba na mtu, lakini mwisho wa siku yule mtu akaamua kuvunja ule mkataba. Wewe ambaye labda kimfano mimi nimevunjiwa mkataba, ni jambo gani ambalo naweza nikalifanya mahakamani au kisheria nikalifanya?
Okay. Cha kwanza kabisa, endapo kutakuwa na breach of contract, mkataba umevunjwa, cha kwanza kabisa tunarudi tunaangalia ule mkataba wenyewe. Sawa? Mkataba wenyewe unasemaje endapo mmoja wenu atavunja mkataba? Hicho ndo kitu cha kwanza. Kama mkataba wenu hautasema chochote, tutarudi kwenye sheria ya mkataba, law of contract, kwamba endapo mtu ataenda kinyume na yale waliokubaliana, yule mtu aliyevunja mkataba anatakiwa afanye wajibu gani, na yule ambaye amekuwa affected na mwenzake kuvunja ule mkataba naye ana haki gani kutoka kwa yule mtu ambaye amevunja mkataba. Baada ya kuliangalia hilo, mara ya kwanza kabisa tunachofanya, tunashauri watu wakae mezani na kuongea. Umeona kwamba bwana, kulikuwa na moja mbili tatu. Umeona? Au la sivyo haiwezekani hiyo ya kuongea, kuna ile kumwandikia sasa, tunaita nini, official note, kuhusiana na mkataba umevunjwa. Kwenye lugha ya kitaalamu tunaita demand notice. Kishampelekea, na kweli kama mtu ataona kweli amevunja mkataba, basi mnaweza mkakaa chini mkafanya mkalisolve hilo jambo katika njia ile ambayo ya amani kabisa. Lakini hilo nalo likishindikana, sasa ndipo tunapoenda sasa mahakamani kutafuta haki.
Mfungwa ambaye yupo mahabusu anaweza kufanya mkataba
Sasa huyo mfungwa inategemea na yupo kwenye status gani.
ambaye labda ameshahukumiwa tayari kama hivyo.
Mfungwa ambaye yuko mahabusu, wale yuko mahabusu, kuna wale ambao wanasubiria hukumu na wale ambao walishahukumiwa.
Mimi nataka wale ambao wamehukumiwa.
Ukija kuangalia watu ambao wamekuwa excluded kuingia kwenye mkataba, kwa ufahamu wangu ambao unaelewa mpaka sasa ni kwamba mfungwa bado ana haki ya kuingia kwenye mkataba, kwa sababu kwa mfano labda huyo mtu kafungwa lakini ana nyumba yake na anataka kuuza, bado ana hiyo haki. Yes.
Kuna hawa ambao tulikuwa tumezungumzia mara ya kwanza, watu ambao wana matatizo ya kiakili, na umeniambia kwamba wao hawezi kufanya pia mkataba, lakini kuna wengine wanakuta labda msimu huo akili yake iko sawa, lakini baada ya muda anarudi kwenye akili zake timamu. Je, huyu anaweza kufanya mkataba, Rafael?
Kwa mtu wa namna hiyo, ni vyema akawa na msimamizi. Kwenye lugha ya Kizungu hii wanaitwa guardian.
Haswa unakuta kuna wakati mwingine kunakuwa na necessity ya kuingia mkataba, lakini kutokana na hayo mazingira mtu anashindwa. Sasa kwa mtu kama huyo minor, huyo mtu ambaye kidogo akili zake waga zinakuja zinatoka, ni vyema akawa na msimamizi, guardian, ambaye yule guardian sasa ataingia mkataba kwa niaba yake. Yes, ile itasaidia kesho na kesho kutwa kuondoa dispute yoyote ambayo inaweza ikatokea. Kwa hiyo kusolve hilo ni vyema kukawa na guardian. Yes.
Je, mtu anaweza kuingia mkataba na mtu mwingine kwa kutumia wakala au mwakilishi? Labda mimi nataka niingie mkataba na mtu, lakini labda huenda labda sipo sehemu husika, au labda kuna vitu ambavyo vinanikwaza, lakini nina mwakilishi wangu nimwambie niwakilishe kwa kuingia huo mkataba.
Hilo jambo linawezekana, lakini kuna vitu vya kuvizingatia sana hapo. Kama inawezekana ukapata ridhaa ya huyo mtu, inategemeana ni mazingira gani, kwa sababu mwisho wa siku ndo pale tunasema kwamba watu wanaoingia kwenye mkataba ana sifa za kuingia kwenye mkataba. Sasa kuna kitu kimoja ili kusolve hilo jambo hilo la niaba, kuna kitu kinaitwa power of attorney. Yule mtu anatakiwa kutengeneze mazingira ya kumpa yule mtu mamlaka ya kisheria ili aweze kuingia huo mkataba kwa niaba yake. Lakini hivi hivi tu ni ngumu. Umeona? Kwa mfano labda nikupe mfano. Wewe Dani una nyumba iko labda tuseme Mbezi, lakini unataka uuze ile nyumba, lakini mazingira ambayo wewe upo unashindwa kuja kwa wakati huo kufanya hizo execution ya mikataba hiyo, uko nje ya nchi labda. Sasa ukimpa tu kauli mtu labda rafiki yako au ndugu yako kwamba naomba unisimamie mauzo ya hiyo nyumba, huu mkataba kuna sehemu utakwama. Umeona? Haswa kwenye upande wa transfer. Kwa sababu itaonekana kwamba jina ambalo limetokea kwenye mkataba na sahihi ambazo zipo kwenye mkataba ni tofauti na zile ambazo mmiliki alisaini. Umeona? Sasa ili kuondoa hilo, kinatengenezwa kitu kinaitwa power of attorney. Yes. Kwa hiyo uwakilishi unawezekana, lakini kwa kuzingatia baadhi ya vitu.
Okay. Rafael, dunia sasa hivi imekuwa ni kijiji. Kuna wakati mwingine labda mtu yuko Marekani, yuko wapi, lakini mnaweza mkafanya even labda business kutokea hapa, mkawa mna nani moja kwa moja. Na naweza kuingia mkataba labda kimfano nyinyi mko huku, tukatumia labda video call, tukatumia labda voice call, tukatumia whatever, lakini cha kimitandao kwa ujumla. Tunaweza tukafanya hivyo.
Yes, ujue ndio maana kuna mabadiliko ya kisheria. Kwa mfano kama sisi tumefanya amendment ya karibu sheria zetu nyingi sana 2019. Ukiachilia ile kubwa nayo iliyofanywa ile 2002. Na hili linafanywa kwa sababu gani? Hili linafanywa ili kuendana na mazingira ambayo tupo sasa hivi. Umeona eh? Sasa hilo ambalo umeliongelea swala la mikataba labda kwa kutumia hizo video conference, ndio kile ambacho tulichokuwa tunaongea awali. Umeona kwamba sheria na yenyewe haikutaka kabisa ku exclude oral contract. Umeona? Kwa sababu gani? Kuna mazingira kama hayo. Kwa mfano kama sasa hivi ukiacha tu ndio swala la teknolojia, kuna swala la COVID sasa hivi ambalo limesababisha wafanyabiashara kutokusafiri kutokana na huu ugonjwa, restrictions ziko nyingi. Kwa hiyo unakuta mnafanya video conference mkakubaliana. Sasa wengine huenda zaidi, lakini wengine kutokana na kile tu walichokiongea kile tu walichokiongea wanaishia pale pale na wanatreat hiyo kama nini? Wanatreat hiyo kama mkataba. Lakini wengine wanaenda mbali kwa kuchukua yale walioyaongea na kuandaa nini? Kuandaa ile mikataba. Inawekwa kwa maandishi, yote hayo yanawezekana. Lakini advantage ya aina hii kupitia video conference, ushahidi unakuwepo, unabaki. Umeona? Kwa mfano kama hapa tunavyo record hapa, hichi kitu kitabaki.
Umeona? Kwa hiyo kesho na kesho kutwa atakuja kulifaa, mnalifaa kwamba bwana, katika ile video conference tulikubaliana 1, 2, 3.
2, 3.
Yes.
Okay. Kwa hiyo mkataba wa maandishi ni muhimu sana au ni beta zaidi kuliko mikataba yote?
Mkataba wa maandishi ni muhimu kwa sababu ni rahisi kuenforce, labda nitumie neno hilo. Ni rahisi kuenforce mkataba wa maandishi kuliko mkataba wa maneno.
Niambie unawashauri nini sasa? Kuna wananchi huwa wanapenda kufanya makubaliano kama ya kuazimana magari, upangaji wa nyumba kwa kuchukua tu nakala labda ya mkataba, mfano nani stationery, wanakuwa na mara nyingi wanakuwa si mikataba ile inakuwa wakati mwingine si ya kisheria, labda kwenda kwa mwanasheria tukafanya hivi na hivi na hivi na hivi, yaani mikataba tu ya juu kwa juu, yani kwa ujumla.
I say hiyo ni changamoto kubwa sana, lakini pia siwezi kuwalaumu sana jamii kwa sababu wengi hawana knowledge, wengi hawana ufahamu wa mikataba ni nini na sifa ya huo mkataba unatakiwa uweje. Kwa hiyo sasa kumekuwa na changamoto sana, yaani unakuta mtu ananunua kama ni eneo anaona kwamba ni bora akimbilie serikali ya mtaa akaandikishe, au siku hizi kuna stationery zipo kabisa, na wengine hadi wanachonga na mihuri feki, wengine wanaenda mbali zaidi, wanatengenezewa mkataba. Sasa changamoto ya aina ile ya mikataba inakuja kwenye enforceability ya huo mkataba. Changamoto ndio iko hapo. Ujue mwanasheria ni kamishina wa viapo. Ana sifa hiyo kwamba jamhuri imemwamini yeye kushuhudia mikataba yote, na mkataba ambao anashuhudia mwanasheria inaaminika kwamba kabla hajashuhudia huo mkataba kuna vigezo ambavyo lazima vizingatie kabla hajasainia huo mkataba. Kwa hiyo maana yake ni kwamba atavizingatia hivyo vigezo kabla hajasaini, na akisha saini yeye, maana yake ule mkataba unakuwa binding. Umeona? Kwa sababu pia kuna kitu kimoja kuhusiana na mkataba. Mikataba hii ambayo aina hiyo sasa, mikataba ambayo unaiongelea wewe kwamba watu wanaenda tu stationery wanachukua, hauko binding. Umeona? Yaani haumbani mtu yoyote. Hilo la kwanza. La pili, kuenforce hiyo inakuwa ni ngumu. Umeona? Endapo mmoja wenu ata default, mmoja wenu ataenda kinyume na yale mliokubaliana, mkienda mahakamani, mwisho wa siku mtarudishwa kwenye original position mlizokuwa nazo.
Okay.
Kwamba wewe auarudishiwe hela yako, wewe chukua kama ni gari yako, kama ni kiwanja chako, kama ni nini, chukua yaishi. Hiyo ndo changamoto wanayoipata, kwa sababu miongoni pia mwa sifa ya mkataba, mkataba ni lazima uwe binding. Lazima uwabane wale watu. Sasa kubanwa kwa mkataba ni pale mwanasheria anapoendozi mkataba wenu, makubaliano yenu yale ambayo mmeyaingia. Kwa hiyo mimi kama ushauri ni kwamba wanasema unaweza ukakimbia ukaona ni gharama, lakini kumbe baadaye ukakutana na gharama kubwa. Ambao watapata nafasi ya kupata hii elimu, mkataba wowote unaotaka kuingia, muhusishe mwanasheria, atakushauri ni vitu gani vya kuandika ili kesho na kesho kutwa msije mkaingia kwenye matatizo.
Rafael, ni yapi maoni yako juu ya matumizi ya Kiswahili sasa kwenye mfumo wa sheria na muhimili wa mahakama kwa sasa hivi? Sababu tunazungumzia kimfano mkataba, kimfano kama hivyo. Kuna mikataba mingine watu wa Tanzania wengi unajua hawaelewi Kiingereza. Unaona, na kuna lugha wakati mwingine unakuta kwamba unapewa mkataba, mtu anakufafanulia pengine hakufafanulia. Kwa hiyo unakuta mtu anatia tu saini juu kwa juu bila kujua kile ambacho amekitia saini pale. Kwa hiyo natamani pia kusikia maoni yako kwenye hili.
Mimi mara nyingi sana nikiwaandalia tu mkataba waga ninawauliza kwanza, unataka mkataba wa Kiswahili au wa Kiingereza? Ujue pamoja ndio tunasema tunatumia Kiswahili, lakini pia tuna Kiingereza pia tunatumia.
Mimi ushauri wangu ni kwamba angalia aina ya wateja uliokuwa nao, kwa sababu pia lugha ya kisheria kwenye Kiingereza wakati mwingine kuna maneno ambayo yako bombastic. Kwa hiyo ni vyema ukawauliza kwanza wateja kujua kwamba jamani, mkataba huu ambao mnataka niwaandalie, mnataka wa Kiswahili au wa Kiingereza? Yes, lakini kwenda moja kwa moja na kuandaa tu alafu kampa mtu kusaini au kwa kumtafsiria inakuwaga ni changamoto. Lakini kwenye matumizi, kwenye upande wa hiyo mikataba, niseme tu tuangalie tu aina ya wateja ambao unadili nao.
Okay.
Yes.
Rafael, tukushukuru sana. Tumeenjoy kuwa na wewe, lakini pia tumepata elimu ya kutosha pia. Lakini pia naamini watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi pia wameenjoy pia kupata elimu pia kutoka kwako.
Amina, na mimi ni kushukuru. Asante kwa ajili ya nafasi hii ya hii interview. Yes, naamini kwa hii elimu ambayo imetoka itawasaidia watu wengi ambao watapata nafasi ya kuisikia, na jambo unalolifanya ni zuri sana, kutoa elimu ya sheria kwa watu walio wengi.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi